Imenisaidia kupata picha zako Zabibu. Nitazichukua zote nikazisafisha, afu nabandika chumba kizima ili nikiingia tu na kuona wewe Zabibu. Okay.
Hebu nisikie. Sitaki kusumbuliwa na wewe. Nilishakwambia sikupendi.
Au wapi? Utanikubali tu kilazima.
Hivi wewe mbona hutaki kunielewa? Kutwa kunifuatilia, kila siku kunisumbua. Nilishakwambia sikupendi. Huelewi Kiswahili eh?
No. Mwanamke mzuri kama wewe hutakiwi kushauti shauti. Hutakiwi kupiga kelele. Samahani, nimekuja na ujumbe mzuri kwa ajili yako. Nina kadi na ua kwa ajili yako. Unaona? Okay.
Yaani mimi Mswahili umeniletea kadi yenye ujumbe wa Kiingereza. Basi haya, soma na unitafasirie kilichoandikwa humu ndani. Shika, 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 shika. Ha! Kumbe hata wewe huelewi kilichoandikwa humo ndani.
Okay, sawa. Tuachane na hao Waingereza. Watatusumbua.
Sikiliza, mimi nina shida na 50,000. Kama kweli unanipenda, nenda kanitafutie, alafu niletee. La sivyo futa namba yangu na usinitafute.
Nina shida na hela. Naomba unisaidie japokuwa 50,000.
50,000. Usawa huu. Bro, you can't be serious. Mimi nitaitoa wapi hiyo pesa?
Sasa ili niwe serious natakiwa niweje unavyoniona? Usijisahaulishe. Umeshatafuna hela zangu nyingi sana. Yaani leo hii mimi nakulilia shida unaletea ngonjera ngonjera.
Bro, basi acha kurudisha mambo nyuma. Acha mimi nikajaribu kuforce michongo yangu. Endapo nikifanikisha hiyo pesa nitakuletea. Hayo mengine yanatoka wapi sasa?
Bachu, usiponipa 50,000 urafiki mimi nawe basi. Kwa sababu sipendi marafiki ambao wanapenda wao kupokea tu, kutoa wao ni mtihani wa Kichina kwenye darasa la Kiswahili. Hata mwalimu mwenyewe hawezi kufaulu.
Bro, tatizo lako unaongea sana. Nimeshakwambia tulia. Acha mimi niende nikajaribu kuforce mambo yangu. Si nikifanikisha na kuletea, kwani shida nini bro?
Bachu, mbona upo hivi? Yaani umenyong'onyea. Sijakuzoea ukiwa hivi ujue.
Kiukweli leo na siku ngumu sana. Yaani najiona kabisa siko sawa.
Hauko sawa? Kuna nini? Na hiyo siku ngumu inatokana na nini?
Kuna mtu ananidai shilingi 50,000 na yani hataki kunielewa wala hataki kunisikiliza kabisa. Na uwezi amini, leo nilikotoka huko kashanijazia watu mpaka basi. Na siku ya leo ameniahidi kwamba kama nisipompatia pesa yake, yani amesema kwamba yupo radhi kunijeruhi au kutoa uhai wangu kabisa.
Yaani mtu atoe uhai wako kisa 50,000? Ah, huyo mtu ni wa aina gani?
Yani kiukweli mimi mwenyewe nishangaa. Yani deni dogo kiasi hicho, alafu mtu anafikia hatua ya kutishia uhai wangu.
Basi usihuzunike sana. Yaani kabla jua halijazama nitakuletea 50,000 ukamlipe, alafu umalizane na haya mambo. Sawa eh?
Uko serious? Yani unamaanisha kwamba siku ya leo unanipatia hiyo pesa? Yani kama ukifanya hivyo basi utakuwa umenifurahisha sana na sitokaa niachane na wewe hata siku moja.
Basi bwana eh?
Yani nitashukuru sana kama utafanya hivyo, kwa sababu nitaamini kweli unanipenda na unanithamini sana.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ya jamani, ushaongea naye lakini kadai kwamba saa 10 atakuwa ameshafika, lakini japo siku hizi kama Mswahili fulani. Haya, huwa ndakucheki basi. Nini tena?
Kaka, mimi na shida na 50,000.
50,000? 50,000 ya nini tena?
Kaka, nina shida zangu tu binafsi.
Ndio maana nilikwambia uolewe unipunguzie haya majukumu, lakini haukutaka kabisa kunielewa.
Kaka, mimi muda wa kuolewa bado.
Nao wanaume wanaokudanganya danganya huko mitaani, unafikiri mimi sijui?
Kaka, mimi sina wanaume. Kama kuna mtu anakwambia, basi anakudanganya tu.
Nisikilize. Wewe bisha tu, lakini siku nikimfahamu huyo mwanaume au wanaume zako, unajua nitafanya kitu gani?
Kaka bwana, hapo ni ndoa ya mkeka tu.
Unasema? Unanijibu kirahisi rahisi tu, ndoa ya mkeka. Unajua mimi ni nani?
Kaka yangu.
Sasa nisikilize. Kama kuna ujinga unaofanya huko, omba nisikufumanie. La sivyo, jiandae kuwa mke wa mtu saa yoyote na muda wowote.
Kaka, lakini
Lakini nini? Hakuna cha lakini. Fumba domo lako. Kaa kimya. 50,000 yako nakuletea. Sasa sikiliza, mimi natoka. Sasa ole wako nitoke na wewe utoke.
Ama kweli huu wema wako sitokuja kuusahau Zabibu. Yaani umenifanyia jambo kubwa sana.
Usijali Bachu. Yaani nishakula pesa zako nyingi kweli. Na sijawahi kulipa fadhila.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hii ndio njia unayotumia kulipa fadhila?
Najua unachokimaanisha Bachu. Nitakulipa tena kwa njia nyingine. Maana nishakuzungusha sana.
Mpaka nahisi hatia ndani ya moyo wangu.
Kweli. Serious. Wow. Unajua leo sasa nimeamini kwamba kweli, kwa sababu hiki ulichokifanya, yani unajua sio jambo rahisi kwa mwanamke kukupa pesa. Sasa acha nikalipe madeni ya watu.
Bachu, katika siku ambayo umefanya jambo la maana, basi ni leo. Leo hii umefanya jambo la maana sana kunipatia hii pesa, kwa sababu umenisaidia pesa ambayo itanisaidia kwenye mambo mengi sana. Yaani kipindi niko geto la kule ulifanya vitu vingi ambavyo mpaka nikahamishwa kwenye ile geto. Nilifukuzwa kwenye ile nyumba kwa ajili yako mpaka nikahamia hapa.
Unajua nimepambana sana kuhakikisha naipata hiyo pesa, kwa sababu mimi nilijua nisipofanikisha kuipata hiyo pesa wewe huwezi kunielewa. Umeona? Ndio maana nikasema basi acha nitumie mbinu zangu za kivita ili nifanikishe mchongo upatikane. Hatimaye bwana, inshallah Mwenyezi Mungu amejalia, pesa imepatikana. Kama kawaida unakuja kufanya michongo yako. Lakini sasa lazima na mimi niwe na seti mambo yetu, si unajua tena.
Najua unataka kuseti mipango yako ile ile ili mradi uanze kulitumia na hili geto jipya.
Unajua mimi mwenyewe wewe unanifahamu. Mimi ni mzee wa totos nini, kwa hiyo lazima tunapokuwa tunagusa lazima tuseti mazingira ndugu yangu, na isije ikawa sijajua unanifurahia mimi kuwepo hapa au unafurahia pesa kupatikana, maana nakuona leo umechangamka tofauti na siku zingine.
Siwezi kukufurahia wewe, mimi nafurahia sketi.
Sasa ndugu yangu hapo unaharibu.
Ha?
Unaharibu. Unajua huwezi kufurahia sketi wakati mimi ndo nimeenda kuforce mchongo, nimeenda kuhangaika, nimetumia akili, pesa ikapatikana. Kwa hiyo lazima unifurahie na mimi niliyefanya hiyo pesa ikapatikana, kwa sababu wanakuambiaje, usijisifu na mbio, msifu na anaye kukimbiza ndugu yangu. Shauri yako.
Sawa, wewe nitakufurahia kwa 30%, lakini sketi nitaifurahia kwa 70%. Sketi. Sketi Bachu. Bachu sketi. So sketi.
Huyu jamaa huyu. Hey, hey. Fresh mwanangu.
Vipi, zimetimia?
Zimetimia.
Ah, mbona usemi chochote sasa?
Wewe endelea tu kunihudumia mpaka pale nitakapojiridhisha kwamba wewe ni mhudumiaji mzuri.
Zabibu, nilikwambia umeshaanza mambo ya wanaume, lakini ulinikatalia.
Kaka na wewe, mbona hivyo lakini?
Wewe usinifanye mimi kama mtoto mdogo. Nimekuona kwa macho yangu mawili ukiwa umekaa na ule bwege pale.
Kweli kakaangu umenichoka. Na kama sio kunichoka, basi umenishusha viwango. Yaani mimi Zabibu ni wa kutembea na shamba boy kama yule? Eh? Aya basi niseme niwe naye kwenye mahusiano. Ninawezaje kuja kumtambulisha kwako? Yaani ndio nitakwambia kaka, huyu ndio shemeji yako. Kweli?
Sasa nisikilize. Wewe endelea kukataa tu Zabibu. Lakini nakwambia siku za mwizi ni 40. Ole wako ni kukamata. Utanijua mimi ni nani.
Kuwa na kaka kama hawa ni tabu kama nini? Yaani ananichunga mimi utazani nipo primary. Mpenzi, naomba nikutoe leo lunch. Sawa.
Unajua siku ya leo umeogelea sana. Mimi nahisi umeenjoy.
Sana.
Basi nataka nikulishe kidogo kwanza kuonesha kwamba kweli nakupenda.
Babe, please. Yaani hii siku ya leo ilikuwa kwa ajili yako.
Kwa hiyo hata kama ni kwa ajili yangu, mimi sina haki ya kukulisha wewe. Basi kula na wewe kula kwa ajili yangu.
Acha nikulishe.
Kula kwanza, alafu na wewe utanilisha. Ya, hapo sawa. Hapo sasa tumekwenda sambamba, au sio? Unajua nini Zabibu? Siku ya leo yani imekuwa ndo mara ya kwanza au ni siku ya kwanza kutolewa out na mwanamke. Haijawahi tokea. Anyway, pamoja na hayo bado tu mimi imani yangu au kitu ninachokiamini kitabaki pale pale. Yaani pesa ya mwanamke ni ngumu sana. Yaani pesa ya mwanamke sio rahisi rahisi kama watu wanavyofikiria. Ndio maana hata mimi bado nakushangaa wewe umenitoa mimi out siku ya leo.
Hivyo unafikiri kwa nini inakuwa hivyo?
Naweza kusema wanawake wengi wamekuwa katika kundi la kupokea na sio kutoa, na wanaume wengi wamekuwa na jukumu la kutoa, na ndivyo wanawake wengi wanavyoamini.
Hivi unafikiri jukumu la kutoa ni la mwanamke?
Hapana. Jukumu la kutoa ni la mwanaume. Lakini
Hakuna cha lakini. Tuishie hapo hapo. Jukumu la kutoa sio la mwanamke. Mwanamke wajibu wake ni kupokea tu. Alafu unafikiri mimi nikiwa mtoaji tu, alafu wewe ni mpokeaji, unafikiri nitaona maana ya kuwa kwenye haya mapenzi?
Mimi nafikiri ni kwa vile tu hatujaelewana, Zabibu.
Nimekuelewa vizuri Bachu.
Ila ninaombi hilo moja. Kesho naomba nikutoe. Lakini sijajua utakuwa kwenye kundi la kutoa au kupokea.
Unajua nini Zabibu? Yaani umekuwa ni mtu wa kuzua vijimambo. Yaani unapenda sana vijijambo vidogo vidogo. Una mambo sana wewe. Lakini mimi tu napenda nikuhakikishie, kwa sababu leo umenifanyia surprise. Sasa mimi kesho utajua nataka nikufanyie nini.
Lakini Bachu, usione hivyo.
Yes?
Ukiona hivyo ujue nimekuwa nimejua kudadavua mambo na kuyaelewa vizuri.
Umesema leo tutatoka eh?
Tena mtoko wa kikubwa. Usifikiri kwamba nataka kwenda beach au swimming kuogelea.
Nimeshakuelewa Zabibu. Mimi sio mtoto kiasi hicho. Kwa hiyo lazima nitafute guest nzuri kwa ajili yako.
Bachu, kama huna sehemu nyingine ya kunipeleka, mimi guest hapana. La sivyo tugailishe tu.
Sehemu nyingine sehemu gani mpenzi wangu Zabibu? Mimi naona guest ndo sehemu nzuri, alafu tunakuwa na uhuru pia.
Nimesema sitaki. Kama hutaki tunda langu, basi subiri mpaka pale utakaponioa. Ila guest hapana.
Umekaa waruwaru, ardhini haupo, angani haupo. Nini tatizo?
Kombo, yaani huwezi kuamini. Kiukweli nina shida kinoma noma.
Shida gani tena wewe Chopeko? Najua unataka kuitumia 50,000 yako kwenye geto langu.
Unajua ulivyozungumza hivyo kiukweli umenifurahisha kinoma. Alafu hapo ndo nakupendeaga. Yaani unakuaga kama vile una maono yani. Mwanangu, yani hicho ndo kinachoniumiza kichwa.
Kwani mwanangu wewe unawapataje hao mademu? Mbona shindwa?
Sasa hicho ni kipengele kingine. Inabidi nikuandalie kasemina fulani hivi, na ako kasemina katahusiana na namna gani ya kuweza kumuingia mwanamke kirahisi na kumpata kwa uharaka zaidi.
Ah, najua unataka funguo. Leo sikupi funguo ya geto langu.
Oya Komboe, yani ukifanya hivyo utakuwa unaharibu ndugu yangu. Unajua yule demu mimi namfukuzia mwaka wa 3. Na huwezi amini, yani yule mwanamke ni mgumu kinoma yani. Sasa leo ameingia kingi afu nataka nimkose. Acha mambo yako bwana.
Miaka 3?
Ndio.
Yaani mwanamke unamfukuzia miaka 3? Ah, shida hiyo mimi siwezi.
Huwezi?
Ah.
Sasa sikiliza. Yani kama huwezi, yani hicho ndo kinasababisha unakosa wanawake. Na siku zote usipojishusha, amini na kwambia wanawake wote wazuri utabaki kuwaita shemeji. Shauri yako.
Sawa. Mimi nakupa hiyo funguo. Lakini jua kwamba huyu ndo mwanamke wa mwisho. Manake naona unanitilia nuksi kwenye geto langu. Mwaka wangapi sasa hivi mimi naona maendeleo sina. Nuksi tu kwenye godoro langu ashika.
Bro, asante sana. Yaani kiukweli nashukuru sana. Kwani ni pasafi au pamesafishwa? Si unajua tena watoto wazuri huwa wanapenda sehemu safi na inayonukia nukia hivi. Si unajua tena eh?
Sasa hapo inabidi univeshe kijola au dela niwe mke wako.
Leo kaliwa mtu.
Ndo hivi anataka mademu, wakati kufanya usafi tu kwenye chumba chake ni tatizo. Ya, ni kweli anahitaji kufundwa kwa kiwango cha juu sana. Embu acha nipapange vizuri ili nifanikishe jambo langu.
Hatimaye leo golikipa nimeruhusu goli.
Usitaki kuniambia unajutia Zabibu.
Nijutie kwa nini wakati uamuzi nimefanya mwenyewe?
Wengine huwa wanajutia hata kama maamuzi wamefanya wao wenyewe.
Bachu, hao ni wengine lakini sio mimi Zabibu.
Basi kwa mara ya kwanza leo mshambuliaji nimefunga goli. Yeah.
Bachu, unajua nimekusumbua kwa kipindi kirefu sana.
Yes.
Hivi unaweza kunielezea furaha yako ya siku ya leo?
Kiukweli furaha yangu haielezeki, lakini mi naomba tu tuendelee na mechi kwa sababu si unajua dakika 90 bado.
Hebu acha ujinga wako Bachu, usije kunifuja bure mimi mwenzio.
Hebu subiri kwanza. Hello. Okay. Yeah. Sasa nisikilize. Naomba unisubiri hapo hapo usiondoke. Yeah, nisubiri hapo hapo. Ah, sawa, nakuja muda si mrefu.
Bachu, unataka kwenda wapi?
Sikiliza. Huyu mjinga anamdai pesa zangu muda mrefu sana. Amekuwa akinizungusha mno, lakini leo hii ameniletea pesa zangu cash. Hebu acha nikachukue kwanza.
Lakini Bachu, hebu subiri kwanza.
Narudi muda si mrefu. Acha niende. Narudi sasa hivi.
Sasa niko hapa nje kwenu na kuomba basi toka nje tu. Zabibu, hebu punguza basi ukali. Hivi Mungu mimi kanileta duniani kuja kufanya nini sasa? Ah.
Bro, vipi? Mbona kama vile unalia, hauko sawa bro. Nini shida?
Bachu, unavyoniona nalia kimoyomoyo ama machozi yanaonekana?
Yaani ninavyoitizama sura yako na kuiona, naona kabisa una sura ya majonzi. Yaani mpaka sielewi tatizo nini.
Mambo ya Ngoswe naomba tumwachie Ngoswe. Vipi kibarua chako leo kimeenda vizuri?
Yaani hapa sasa ndo kwanza kazi inaenda kwanza. Si unajua tena ilibidi nipite home nijiweke smart smart soap soap nini ili hata nikikutana na mtoto basi niwe nanukia nukia. Si unajua tena.
Kwa hiyo
We nisubiri. Yaani muda kidogo nitakuwa nimerudi. Kila kitu kitakuwa sawa, au sio? Nakubali sana mwanangu.
poa poa bwana.
Sasa baridi mwanangu.
Okay sawa.
Baridi.
Hivi huyo Kombo atakuwa na shida gani? Ni mtu gani asiyekuwa mwelewa? Aya, kama hajui kusoma hata picha haoni. Anaboa kama nini? Yaani huyu, wewe subiri tu.
Hivi wewe mpuuzi, imekuwaje mpaka unifuate hadi huku? Yaani umejuaje juaje kama niko huku? Eh? Hivi wewe ni kiumbe gani? Hujui kukataliwa? Nilishakwambia sikupendi. Mbona unataka kuniharibia?
Kwa hiyo wewe ndo mgeni wa Bachu?
Unamjua Bachu?
Yaani kwa jinsi mnavyoonekana tayari mshamaliza kila kitu.
Unaongea nini wewe? Mbona sikuelewi? Hebu toka bwana. Bachu asije kukukuta humu ndani.
Asije kunikuta vipi kwenye geto langu?
Afadhali imekuwa hivi. Unaonaje sasa? Nimetembea na rafiki yako tena ndani ya geto lako, juu ya kitanda chako. Acha kunifuatilia. Mimi ni shemeji yako, kigodoro wewe.
Kigodoro mwenyewe.
Kombo, hata kama ukihuzunika namna gani, haisaidii chochote. Yaani huwezi kubadilisha mambo kama maziwa tayari yashamwagika. Alafu umekaa hapo kabisa unahuzunika. Yaani unalalamika ndani ya moyo. Dunia ina mambo. Yaani umekaa hapa unahuzunika, umejiinamia. Unahuzunika kwa ajili ya mwanamke wa rafiki yako.
Hivi Zabibu, una roho ngumu kiasi gani?
Kwa jinsi nilivyokuwa nakupenda, unakuja leo kunifanyia mambo ya ajabu kama haya.
Baba, tusikilizane, tuelewane vizuri hapo hapo. Wewe ndio unanipenda mimi, ila mimi sijawahi kukupenda kabisa. Hivyo kaka ukoje?
Sasa kama ulikuwa unipendi, kwa nini umechukua 50,000 yangu?
Hizo zote ni shobo zako. Alafu sikiliza we mkaka, jipange upya. Kama wanawake mbona wapo wengi hapa mtaani eh? Alafu huwa wanazaliwa kila siku wazuri na ni warembo
Lakini mimi nakupenda wewe Zabibu.
eh. Mimi nampenda rafiki yako Bachu, sio wewe. Wewe sikupendi.
Zabibu wewe. Ah!
Yaani huna adabu hata kidogo. Unawezaje kuangalia vitu vya shemeji yako tena kwa matamanio namna hiyo? Utapofuka. Mali zingine ni za kaka zako.
Zabibu, I love you. Ah! I think you know everything about me. I love you, Zabibu.
Zabibu, vipi sasa? Mbona unaondoka?
Ah, mimi nimekusubiri sana pale, nikaona utokei, nimeona niondoke zangu.
Zabibu, ungenipigia hata simu lakini.
Mambo yaliingiliana, alafu pale kuna mtu aliingia, sijui ni mzima, sijui ni mwenda wazimu yule, yani alivyokuwa. Ah, kanitisha.
Sikiliza, yule ni rafiki yangu, anaitwa Kombo. Alafu isitoshe yeye ndo mwenye chumba na nilishaongea naye kila kitu.
Uliongea naye kila kitu?
Ndiyo.
Kuhusu nini? Kuhusu mimi au?
Hapana, yaani kuhusiana na mazingira ya chumba na jinsi nitakavyokitumia. Kwa hiyo kwa kuwa tulikuwa bado hatujafika mwisho, hebu twende tukamalizie basi.
Maisha sio leo tu, hata kesho unaweza kumalizia kiporo. Acha uloo Bachu.
Sio kwamba ni uroho, si unajua tena. Embu mimi nataka twende tukashibilishie, alafu isitoshe nina maokoto ujue. Embu twende basi ukanichune kidogo.
Kombo, kiukweli siku ya jana umenikwaza sana. Yaani umenikwaza tena sana Kombo. Mimi na wewe tulikubaliana masaa 3 mpaka 4. Lakini wewe ndani ya saa moja tu ukawa umerudi geto. Kwa hiyo ulikuwa unataka kuniharibia, sio?
Sikiza nikwambie ndugu yangu Bachu. Mimi nilikuwa kwenye shughuli. Alafu wewe ukiwa na mtoto mzuri, kupokea simu inakuwa ni kipengele.
Lakini Kombo, hata kama
Hakuna cha lakini hapo. Alafu kitu kingine sasa. Wewe unajua kabisa yule mwanamke mimi nilikuwa namtaka. Ina maana wewe hujui kama Zabibu mimi nilikuwa nampenda?
Kombo, yaani ukweli ni kwamba Zabibu wewe humwezi. Alafu isitoshe, na hata kipindi kile unaniambia kwamba unampenda Zabibu, mimi tayari tulishakuwa kwenye mahusiano Kombo. Kwa hiyo nilishindwa tu kukwambia, ila ukweli ndo huo. Kwa nini tukwazane kwa sababu ya vitu vidogo?
Achana na hayo mambo bwana.
Siwezi kuachana nayo hayo mambo.
Sikiliza, hebu
Bwana, usiniambie niachane na hiyo habari. Cha usirudie tena. Hebu niache kwanza.
Kombo. Kombo. Chama vipi?
Rafiki yangu. Kuachana saluni shoga yangu simu nisibiwe nini?
Pole rafiki yangu kwa hicho kilichokukuta huko.
Yaani fanya kama unaona. Nilikuwa niko naongea na simu. Yule mtu hata nalikotokea sijui wapi kaja kanikwapua. Yule kule nimemuona kama kiberenge.
Hawa wezi wakoje? Na huu nywele walikumaliza saa ngapi?
Ona jinsi alivyonivuta.
Hadi kuna mapele jamani.
Yaani zimenitumbukia nyongo hizi nywele, natamani hata niende nikachukue mkasi unifumue.
We, hapana kuzifumua. Maana si unajua jioni tuna mtoko. Ukizifumua utaendaje? Eh?
Nilitaka kusahau.
Unataka kuniaibisha eh?
Na vipi James anaendeleaje?
Hajambo. Kama unavyomjua.
Jamani, nilitaka kusahau jambo muhimu. Ningeendaje sijui, ningeenda kusuka nyingine.
Rafiki yangu Zuu.
Niambie.
Hapa nina jambo. Nitokako huko nimekuja na jambo, yani natamani tu kukwambia.
Niambie.
Nimepata bwana. Tena sio bwana wa kupita kwamba anichezea niache. Bwana ametangaza kunioa. Tena ananivalisha shela mwenzio. Yaani hapa mtaani kwa vimba macho wote macho yatafumba fu. Midomo yao mtaifiata.
Sio wataifiata. Midomo tutaifiata. Mimi na mashemeji watatu. Na katika hao mashemeji wote umenitambulisha kwamba wanataka kuvalisha shera. Sio James, sio Shabani, sio Abdalla. Wote wanataka kuvalisha shera. Wewe Zabibu, wewe utavalishwa shera na wanaume wangapi?
Zuu na wewe, mbona unafufua makaburi? Hapa mwenzako nimekuja na kitu kipya. Tena kitu new. Eh? Sasa nikwambie. Yaani kudokeza kidogo. Bwana mwenyewe anayetaka kunioa hana mbambamba. Mkaka watu amenyooka.
Wacha
Kwanza mkaka mmoja hivi handsome. Ndio. Yaani sio mwembamba sana, sio mrefu sana. Yaani ni saizi ya kati.
Mimi namjua.
Hata kama unamjua siwezi kukwambia. Yaani nikitembea naye.
Zabibu.
We naye.
Sasa kumbe kilichokuleta hapa ni nini? Umekuja kunijoki au kitu gani?
Sasa mbona, yani mbona una haraka hivyo? Yaani sijamaliza ulishanitawaza. Eh? Yaani Zuu ndugu yangu, siwezi kukwambia hata jina lake maana nakujua.
Zabibu, tunaanza kupotezeana heshima, si ndio eh?
Ikagailishwa.
Hivi nikuulize swali. Toka urafiki wetu ulipoanza, ni lini wewe ulishanifuma au kukuta kuambiwa kokote kule kwamba mimi natembea na mwanaume wako? Toka tuanze kujuana. Na mimi mbona sikufichage nani majambo yangu? Mimi mbona nipo mwazi? Mimi kila kitu nakuweka wazi. Sasa hicho ambacho unataka kunificha wewe ni kipi?
Mama, twende taratibu. Upele umemkuta mkunaji. Mbona unalitaka sana? Mimi nishakwambia hivi, ni surprise. Mwendo wa surprise. Nitawatambulisheni ukumbini. Ndio nitawaambia fulani.
Kwa hautaki kuniambia, hautaki nimjue. Hivi wewe Zabibu una akili gani? Leo hii unanificha nisimjue. Kesho na kesho kutwa katika pita pita zetu nimekutana naye, nimetoka naye, utanilaumu?
Ni surprise. Upo? Wewe tulia kama maji mtungini.
Basi hizo ngonjera zako sizitaki. Wewe si umekataa nisimjue? Okay, is fine. Ngoja nikakuletee kinywaji unywe uondoke. Maana wewe Zabibu kila siku hujawahi kuja na jambo lililonyooka. Unakuja unanidokezea hivi hivi kidogo kidogo. Unakaa unakunywa vinywaji vyetu unaondoka. Sasa ngoja nikakuletee kinywaji unywe uondoke. Si ndio ushazoea? Ngoja.
Ndio nishachukia.
Sema shida yako.
Kombo, mimi naomba usinifanyie hivyo. Kikweli sijapenda kabisa ile style uliondoka nayo pale kijiweni. Hebu naomba tulimalize hili.
Bachu, kiukweli naomba nikwambie kitu. Tusigombane kwa sababu za kijinga tu hivi. Unajua kabisa umenizunguka kwa Zabibu.
Kombo, mimi sijakuzunguka kwa Zabibu. Kama nilivyokuambia, kipindi unasema kwamba unampenda Zabibu, mimi tayari nilishakuwa naye kwenye mahusiano. Umeona? Ndio maana nikaona hata nikikwambia ningekuumiza zaidi. Mimi niliona nikuache upambane, na kama ungefanikisha kuwa naye, mimi nilikuwa radhi kukuachia.
Sikia nikwambie, Zabibu ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana yani. Kuanzia sasa hivi sitaki urafiki na wewe. Na urafiki wetu ufe, sitaki. Na naomba uniache kama ilivyo. Please. Sawa.
Naambia malkia wangu.
Bale, hivi ni kwa nini kuwa unanikwepa sana? Yaani kila ninavyojitahidi kukuvuta karibu yangu na kuona kabisa kuwa hauhitaji. Kwa nini? Mm? Au mimi sina haja ya kuwa na wewe?
Hapana mpenzi wangu, hadhi unayo, tena hadhi yenye viwango vya juu sana. Sema kitu ambacho sikipendi kwa sasa, mahusiano yetu yajulikane, hususan kwa mdogo wangu Zabibu.
Si unaona sasa Bale? Eh? Unaona? Kwa nini hauhitaji mdogo wako ajue mahusiano yetu? Mm? Au tayari umekwishamtambulisha mawaifu wengine?
Hapana, kuwa na amani. Mimi na mdogo wangu Zabibu tunaheshimiana sana, so sitaki nimkosee. Hata yeye hapo alipo kuna vitu vingi sana anaviiga kutoka kwangu, ndio maana sitaki nimkosee.
Bwana, yaani sio siri. Unanichosha. Yaani unanitoa kabisa.
Hapana, sikiza nikwambie Nadia, unatambua kabisa nakupenda sana na sina mwanamke mwingine zaidi yako.
Hapana, mimi hata sijitambui.
Kwa hiyo niamini.
Kwa sababu hutaki kuniaminisha.
Hapana, kuna siku utafurahi sana na utaamini kama mimi nakupenda kwa dhati.
Hiyo siku mpaka niwepo, nisipokuwepo.
Lazima utakuwepo, muamini Mungu.
Kama unashindwa kunionyesha sasa hivi hayo mapenzi nikafurahi, unatarajia kunionyeshea baadaye nikiwa nimeshafariki?
Na zawadi yako.
Kwa hiyo ndio maana kunidanganyia.
No baby, hapana, sijamaanisha, lakini kama mwanaume lazima nijue kumjali mwanamke wangu. Kwa hiyo na zawadi yako. Fumba macho.
Sitaki, nataka nione.
Hutaki kufumba macho?
Ah, bwana mimi nishakuelewa, basi wewe zawadi utanipea chumbani.
Nakupea chumbani. Okay, sawa, lakini sasa hii nataka kwenda tukabadilishe hizi nywele, alafu nataka nikutoe out. Okay? Umeelewa mama?
Madu, jamani.
Nakupenda.
Oh, Zabibu wifi yangu jamani.
Nakupenda sana.
Ah, oh, ndio nakupenda. Sasa baby, nikuandalie nini?
Yes. Chochote kile ambacho unakipendaga, si unakifahamu?
Ndio.
Yeah, sawa, subiri hapa.
Basi tangu ya kuandalia. Jamani.
Sema why.
Ah, nakupenda.
Ah,
Wow. Yaani nilivyokuona tu ni kama vile nimekutana na malaika.
Nisikilize, acha kupoteza muda wako kuhusu mimi, sawa? Yaani uwezi ukajiangalia muonekano wako tu ulivyo. Mimi na wewe ni vitu viwili tofauti, yaani namaanisha hatuendani.
Hivi unadhani uliye naye ana mpango wa kuoa? Waoaji ni watu kama sisi ambao hatuna mambo mengi.
Hey. We kaka, una roho gani? Yaani unajua kabisa natembea na rafiki yako, tena na geto lako ndo huwa tunalitumia, lakini uachi. Hivi we kaka, una roho gani?
Hayo ni mambo ya kawaida tu.
Ha? Kawaida kwako. Tena funga kopo lako au huo mdomo wako, tena unikome kipusa usiokuwa na haya wewe.
Zabibu. Fuck up. Ah!
hivi wewe unamtaka nini mdogo wangu? Wewe sasa naona malengo yako ni kutaka kuharibu mfumo mzima wa maisha ya mdogo wangu, si ndio?
Brother, nampenda sana mdogo wako Zabibu. Yaani naona kabisa kwamba yeye mwanamke anayefaa kuwa mke wangu, na nipo tayari kabisa kumwoa.
Wewe mabinti wote uliowachezea, sasa naona unataka kuhamia kwenye maisha ya mdogo wangu, si ndio?
Bro, naomba uniamini, nipo tayari kabisa kuwa na Zabibu, nampenda sana.
Wewe toka. Toka, nitakuitia mwizi.
Lakini brother,
Hakuna cha lakini, toka. Toka. Wewe naona unijui vizuri wewe.
Siamini kama leo unaweza kuniambia hunitaki tena. Kumbuka nilivyoondoka nikiwa nauma, kama nimeenda tu kutibiwa.
Beyonce, mimi nakuelewa sana, lakini msimamo wangu utabaki pale pale. Mimi kwa sasa na mahusiano yangu mengine na siwezi tena kuchanganya.
Usinifanyie hivyo, roho inaniuma. Mwenzio nimeshakataa sana kuolewa na watu wengine ili tu nifanikishe kuolewa na wewe.
Bachu, wewe ndio wakunifanyia haya? Ziko wapi ahadi ulizoniahidi kwamba hatutaachana mpaka kifo?
Zabibu, usitaki kuniambia ile siku ulipokuja pale kwetu, yule mtu unaniambia kwamba umepata kukuvesha shela ndo huyu. Haki ya Mungu, nikwambie tu kwa taarifa yako, kwa Bachu umechambia moto. Yaani huyu ninamjua A to Z, ni maraya mbwa. Hivi unaona ndo maraya? Yaani sio malaya, elewa, sio malaya. Maraya.
Lakini Zuu, we Zuu,
Hebu tulia Kidogo babu, sijamaliza. Alijinadi shoga yangu huyu akachelewa kunitambulisha. Oh, mtanashati, sijui ukimuona mrefu kapanda hewani. Mungu wangu wewe, kasketi chesa.
Mbona unazungumza vitu ambavyo havipo? Lakini
Bachu, kaa kimya tena. Kuanzia leo sitaki mazoea na wewe, sitaki mahusiano yoyote yale tena, iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu zako. Zuu, tuondoke.
Lakini
Niache.
Oh.
naomba unisikilize vizuri. Mimi nahisi umeona na umesikia kila kitu. Sasa basi, naomba unipumzishe kwa sababu tayari umeshaniharibia.
Feti, nimekuwa mtumwa wa mapenzi kwa kipindi kirefu sana. Hatimaye sasa nimepata pumziko la moyo.
Unamaanisha nini kusema hivyo Kombo?
Sina maana mbaya, ila ni uhalisia tu wa maisha ambayo nimepitia. Niko tayari kukuoa na kukufanya mwanamke bora wa maisha yote.
Kama kweli upo tayari kunifanya kuwa mkeo, yaani mama watoto wako, ni vyema kama ukifika nyumbani ukafata taratibu, ukamaliza kila kitu kwa wazazi. Mpenzi,
Nipo tayari hata leo. Nimeteseka sana na kupigana vita ambayo sikujua napigania nini, na kukuonyesha niko serious. Subiri.
Kumbe wewe ndio umeamua kuniita hapa. Sasa nisikilize dada, iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu zako za kijinga tena zisizokuwa na maana. Sijui unanielewa?
Zabibu, tafadhali naomba unisikilize japo dakika moja. Wewe ni mwanamke kama nilivyo mimi, usinichukie please.
Nakusikiliza, sema shida yako.
Zabibu, ni kweli mimi nilishawahi kuwa na mahusiano na Bachu.
Kama ulikuwa na mahusiano na Bachu, unataka nikusaidie nini kwenye hayo mahusiano yako? Sina kuuliza.
Kwa sasa sipo naye tena, na hata mlipotuona jana alikuwa akinielezea kwamba tayari sasa hivi ana mahusiano yake mengine, tena anaheshimu sana.
Hata ulipokuwa unatuona jana, alikuwa ananielezea ana mahusiano yake tena anaheshimu sana. Asante kwa kunifahamisha.
Niambie Zu.
Kombo, nikwambie nini? Mi nipo tu mtoto wa mzee Hamisi.
Maana tangu jamaa alivyokuleta pale kwangu na kukunyandua hatukuonana tena.
Kombo naye una mambo. Unajua nini? Mi na Bachu tulishaachana.
Eh?
Nafikiri ndio ikawa sababu ya mimi na yeye kuonana tena.
Lakini sasa na wewe unaangalia maneno mengine kuongea barabarani humu.
Sawa, haina shida. Lakini tatizo nini mpaka mfikia hatua ya kuvunja mahusiano yenu?
Kombo, ni story ndefu kwa kweli, ila kuna muda maisha huwa yanabadilika, unajua.
Yeah.
Mimi mwenyewe sikupenda itokee hivi, ila ndio hivyo tena, sina namna.
Okay, sawa. Mimi ilikuwa shida yangu ni kukusalimia tu na kukujulia hali. So nisikucheleweshe.
Aya, nashukuru Kombo. Sawa, uwe na siku njema.
Okay. Nawe pia.
Nakusikiliza.
Kwa hiyo ukaamua kunipakazia mbovu, sio? Hivi Zuu, wewe bado kuna kitu unanidai au kuna kitu tunadaiana? Mimi na wewe tulishamalizana kila kitu na tukakubaliana kabisa ni namna gani kila mtu abaki na mambo yake. Lakini vipi, mbona unazidi kuja kwenye maisha yangu?
Hivi Bachu, wewe unavyofikiria kwamba mimi sikupendi? Mimi nakupenda. Hayo ni maamuzi yako tu umeyatoa, lakini kusema kweli mimi ndani ya uvungu wangu nina mahaba mazito sana na wewe. Bado unaishi.
Zuu, naomba tuheshimiane. Tena naomba tuheshimiane kama ninavyomaanisha. Hivi unakumbuka siku nimefuma SMS za Bale kwenye simu yako uliniambia nini? Nakuuliza, unakumbuka ulinijibu nini? Umekaa kimya, sio? Yaani kama ulivyokaa kimya, naomba iwe kimya kimya hivyo hivyo. Mambo mengine sitaki.
Hapana Bachu, mimi siwezi kukubali wewe ukiwa na mwanamke mwingine wakati mimi bado nakupenda. Alafu Bachu, kama ni makosa mbona anasameheka? Ina maana kwamba kwa kosa langu hili hili la kufuma SMS kwenye simu yangu ndio hiyo hiyo sababu ya wewe kuniacha mimi? Au ile swala ulishalipanga toka mwanzo? Na ni mara ngapi mbona wewe nafuma SMS, nilikuwa nafuma SMS kwenye WhatsApp yako mapicha ya ovyo.
Sasa nisikilize vizuri. Mimi na wewe tulishamaliza na hiyo imeisha, hairudi nyuma. Naomba tuheshimiane na tuelewane vizuri. Na hisi umenielewa.
Sasa unaenda wapi?
Mdogo wangu Zabibu,
Abe kaka.
leo nataka tuzungumze na nataka uniambie ukweli kila kitu. Nataka tuzungumze kiurafiki tu, hata usiogope.
Sawa, nakusikiliza kakaangu.
Hivi kati ya Kombo na Bachu ni nani unayempenda ambaye unatarajia aje kuwa mume wako kama Mungu akikujalia?
Kakaangu, hilo ni swali zito kidogo. Alafu kwa nini umeuliza?
Mi naona tu na kila kinachoendelea mi nakifahamu, na nimekuuliza hivyo ili hata kama ikitokea shida upande wako nijue jinsi gani ya kukusaidia.
Kwa hiyo naomba uniambie tu ukweli.
Ni sawa kaka yangu. Labda nikutoe tu wasiwasi kaka yangu. Mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na Kombo. Ni yeye tu amekuwa akinisumbua na akidai ananipenda sana. Ila mimi mwanaume ninayempenda na huwa namfikiria kila saa na kila dakika ni Bachu peke yake.
Basi sawa. Na vipi kuhusu upande wake? Na yeye anakufikiria kama jinsi unavyomfikiria wewe?
Kiukweli hapo sina jibu sahihi. Siwezi kusema ndio au hapana. Maana ukweli wa jambo hili anao yeye mwenyewe kwenye nafsi yake.
Okay. Basi sawa. Ni hayo tu nilitaka nifahamu, ndio maana nimekuuliza. Kwa hiyo kuwa na amani. Mimi natoka kidogo, ila sitochelewa kurudi. Okay.
Aya, asante kakaangu. Mungu akutangulie.
Amina ndugu yangu.
Bachu ndugu yangu,
Niambie ndugu yangu.
nimekuita leo ili nikwambie tu ukweli. Sasa hivi sitaki kuhangaika na dunia, na nimepata mwanamke ambaye nitaka kumuoa, ndio mwanamke wangu mtarajiwa, anaitwa Feti.
Kaka, kwanza kabisa hongera sana. Yaani kiukweli umefanya jambo kubwa sana. Yaani umefanya jambo la kukuheshimisha mno bro. Umeona eh? Na mimi cha kwangu ambacho napenda kuambia, kwanza tu mimi naombea heri katika mahusiano yenu mpaka ndoa.
Asante. Hata hivyo ile mitindo ya kuja kuombaomba funguo sasa hivi iwe mwanzo na mwisho.
Bro, sasa embu kuwa na amani. Kuwa na amani bro. Au umeamua tu kunidhalilisha kwa shemeji yangu?
Hapana. Ila tu nimeamua kukuambia kitu ambacho kipo.
Basi sawa, mimi sina tatizo. Ila sipendi kukaa sana kwa sababu nilikuwa nataka niwakimbie. Kuna sehemu napita mara moja.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo Shem, kwa heri bwana, tutaonana.
Sawa Shem, karibu sana. Tupo tunaandaandaa hapa chakula tunapika.
Shem, unaandaa chakula wakati umekaa hapo bwana. Nakubali sana. Baridi mwana.
Atonana.
Nakubali.
Ni rafiki yangu huyu. Unajua tuna mambo mengi ambayo tushayafanya.
Najua tabia zenu nyinyi marafiki.
Hebu acha habari zako bwana.
Bachu, usishangae kuniona mimi na Zabibu tukiwa pamoja. Nimemtafuta Zabibu kumrudisha mikononi mwako, kwa sababu tayari ulishaniambia kwa sasa una mahusiano yako mengine, tena unaheshimu sana. Zabibu, kama nilivyokuambia, Bachu ni wako.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia Zabibu.
Congratulations.
Hongera sana mdogo wangu, umepata mume bora sana, safi sana.